Tofauti. Ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika
Tumika vizuri sana katika kupambana na wakoloni ili tuweze kuwa na umoja, ili tuweze kuwa na uhuru. Na chombo hiki kinazidi kukua na kupanuka. Kwa hivyo katika kusambaza taarifa mbalimbali tukitumia chombo, kama ni taarifa kuhusu wewe binafsi, unaposoma, unapopata uelewa, au ni kuhusu jamii yetu, tutumie lugha yetu ya Kiswahili. Lakini naomba nisisitize umuhimu wa taarifa au habari, matumizi mazuri na matumizi mabaya. Nimesema taarifa ni sehemu ya utawala bora, na kama utawala bora unajumlisha demokrasia pia, yani ushiriki katika maamuzi, ushiriki katika kuendesha shughuli zetu za kila siku. Hii ni lazima iwe ni sehemu ambayo inalindwa sana. Serikali yoyote ambayo inajisifia kwamba ina vigezo vya serikali bora lazima itoe fursa ya wananchi wake na jamii yake kuweza kupata taarifa zilizo sahihi ambazo zinawezesha raia wake kuchukua maamuzi yaliyo sahihi. Unaweza kuchukua maamuzi mabaya kama huna taarifa ya kutosha. Kwa hiyo tukisema access to information ni pamoja na kutoa mchango katika kutengeneza serikali bora. Lakini taarifa au information kama unavyojua ni kama panga lenye makali pande zote mbili. Upande mmoja ni panga ambalo linaleta haki, linaleta uelewa, linavunja uonevu,
Kuhamasisha ushiriki wa masuala mbalimbali ya maendeleo na hasa ufahamu wa mipango mbalimbali ya serikali na namna ya kupata taarifa muhimu zinazowahusu. Lengo kuu likiwa ni kuhakikisha hakuna anayeachwa nyuma kama kauli mbiu ya mwaka huu inavyoeleza. Baadhi ya shughuli ambazo MISA Tanzania imekuwa ikizitekeleza kufanikisha hili ni pamoja na kufanya tafiti mbalimbali za upatikanaji wa taarifa katika ofisi za umma, mafunzo ya sheria za habari na upatikanaji wa taarifa kwa wadau mbalimbali nchini. Na hili tumelifanikisha kwa kushirikiana na mihimili yote ya dola kwa maana ya Bunge, mahakama na serikali kwa ujumla. Kutokana na sababu zilizo nje ya uwezo wetu, mwaka huu hatutaweza kuwa na zile tuzo za Magufuli kama tulivyokuwa tukifanya kwa miaka iliyopita, lakini mwakani zitarudi. Mheshimiwa mgeni rasmi, ningependa kueleza kwa kifupi mafanikio. Baada ya mafanikio ya shughuli hizi na kujenga uelewa wa haki ya kupata taarifa na kuhamasisha matumizi ya sheria za habari na haki ya kupata taarifa, wananchi na wadau wengine, pia shughuli hizi hasa tafiti na mafunzo zimechangia maboresho ya utoaji wa taarifa kwa taasisi za umma na idara mbalimbali za serikali. Changamoto: bado utamaduni wa kutoa taarifa bila shuruti ni jambo geni kwa watumishi wengi wa umma na hata uelewa wa wananchi juu ya haki yao ya msingi ya kupata taarifa kama sheria inavyoelekeza bado ni mdogo. Kazi kubwa inayohitajika kuhamasisha utekelezaji wa sheria hiyo ni rai yetu kama MISA Tanzania na wadau wote kushirikiana kufanikisha jambo hili. Bado utamaduni wa usiri, hata mambo ya kawaida kabisa, upo na ni changamoto kubwa kwenye utekelezaji wa mipango mbalimbali na miradi mbalimbali, hususan kwa wanahabari tunapotafuta.
In our noble quest for sustainable growth, we ourselves need to remember and apply the common vision. Process for Tanzania's report.
Made include that provides provisions, that gives provisions for public access to information held by public authorities. This is under Honorable Minister, your ministry, the Ministry of Constitutional and Legal Affairs. We have now clear request procedures that are in place. Of course, some work might need to be done to enact many provisions of better access to information. Clear request procedures are in place, and over online platforms to make the process of receiving and requesting information easier.
Subscribe MCL Digital.